Kule kaskazini ni kwa wakazi wa maeneo ya kusini mwa kaunti ya Isiolo wamehakikishiwa kwamba miradi ya bandari ya Lamu, Sudan Kusini kuelekea Ethiopia chini ya mpango wa LAPSSET hautapitia njia tofauti, huku kukiwa na hofu kuwa kuna mipango ya kubadilisha miradi hiyo ili kufaidi maeneo tofauti. Gavana wa kaunti ya Isiolo Abdi Ibrahim Guyo aliwahakikishia wenyeji kuwa viongozi waliochaguliwa katika kaunti hiyo walikuwa na mashauriano na Rais William Ruto kuhusu suala hilo na kwamba miradi hiyo itafanyika kupitia Modogashe, Garbatula, Kulamawe na Merti kabla ya kuendelea hadi Moyale kama ilivyopangwa hapo awali.
Sisi kama viongozi wenyu ambaye mlituchagua, tumetafutana na Rais wa Jamhuri ya Kenya tukamwomba mambo kadhaa. Kwanza mimi nilienda nikiwa peke yangu kama gavana wa Isiolo, tukaongea naye, alafu nikaongeza viongozi wa Isiolo. Jambo la muhimu sana ambaye rais ametukubalia ni kupitisha LAPSSET project ipite Kulamawe, ipite Malkadaka, ipite Bulesa, ipite Merti, alafu iende Moyale. Si ni kazi mzuri sana na hiyo barabara. Pipeline pia mafuta yanapita na barabara gani? Ni kumaanisha hiyo towns ambayo barabara inapita itainuka na maisha ya watu wetu tafani itainuka. Tunaelewana watu ya Merti kweli? Mnanisikiza mzuri? Pia tumekubaliana na rais atatujengea 2 mega dams. Damu ya kwanza itakuwa hapa inaitwa Kubikalo na damu ya pili inaitwa Crocodile Joe ambayo itakuwa pale Isiolo, itaserve Laikipia, itaserve Samburu na Isiolo County. Na tumekubaliana na rais tutaweka eka 50,000 kwa irrigation, na vile tunaongea sasa rais ametuma surveyors 30 Isiolo wa kufanya hiyo kazi. Wamekuja wametembelea county commission na county commission anasema hiyo maneno. Watu ya Merti, mnataka maendeleo ama kelele?